Hakika hii ni nyumba ya Mungu na mlango wa mbinguni. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wapendwa familia ya Mungu katika parokia ya Kibamba, nianze kwa kuwapongeza kwa kazi nzito na nzuri mlioifanya kwa kipindi cha miaka 10. Kutokana na majitoleo yenu, mshikamano wenu, imani yenu, mmemjengea Mungu kanisa zuri. Lakini niwakumbushe, neno kanisa lina zaidi ya maana moja. Kwanza kabisa, kanisa ni watu, watu wa Mungu, watu wa imani, watu wanaotoa ushuhuda, watu wanaomtumikia Mungu. Ninyi ni kanisa. Lakini pia kanisa ni jengo, jengo ambamo watu wanasali, watu wanamtukuza Mungu, watu wanaadhimisha matakatifu, wanamtolea Mungu sadaka, maombi, sifa na shukrani. Maana zote mbili zinapaswa kuzingatiwa. Kwa kuwa maana ya kwanza ya kanisa ni watu, na ninyi mmemjengea Mungu kanisa zuri, mnapaswa na ninyi kuwa wazuri. Nawaalika kila mmoja akisukumwa na imani yake amtolee Mungu sifa na ibada inayotoka katika moyo ulio safi, moyo uliotakata, moyo unaotoa harufu ya utakatifu. Ni wito wenu kuwa watakatifu. Na tunapoadhimisha tukio hili zito linalotukusanya kama kanisa ili kuitabaki kanisa hii, tunaongozwa na kuangazwa na neno la Mungu. Somo letu la kwanza limechukuliwa kutoka kitabu cha Mwanzo. Katika sura ya 27 ya kitabu cha Mwanzo tunakutana na Yakobo ambaye yuko matatani. Yakobo anayekimbia, alikuwa anamkimbia ndugu yake ambaye alikuwa dumu hadhi ya kuwa mzaliwa wa kwanza. Walikuwa wamezaliwa Kulwa na Doto, na Yakobo alikuwa Doto. Lakini kwa ujeuri wake na msaada wa mama yake akafaulu kujipenyeza kama Kulwa, akapewa baraka ya baba yake.
Hilo halikumpendeza kaka yake hata kidogo, na akamtishia kumwondolea uhai. Kwa hiyo ili asiondolewe uhai, Yakobo anakimbia, anatoroka, anakimbilia kwa mjomba wake aliyeitwa Laban. Na njiani akachoka, akalala. Alipolala akaota ndoto. Kwenye ndoto ile aliona ngazi imesimama ardhini, lakini imegusa mbingu, na kule mbinguni Mungu yuko kando ya hiyo ngazi, na malaika wakawa wanashuka na kupanda kwenye ile ngazi. Ile ngazi ilikuwa ni kiungo kati ya mbingu na dunia. Na hiyo ngazi unaweza kusema hatimaye inaweza ikatafsiriwa kama Kristu, mwana wa Mungu, Bwana na Mwokozi wetu, ambaye ni kipatanisho chetu na Baba, ambaye ameturudishia tena hadhi ya mahusiano na Mungu. Yakobo alipozinduka akatambua kwamba pale alipokuwa amelala ni patakatifu, akapaweka wakfu, akasimamisha jiwe, akalimiminia mtakatifu, awe ni mahali pa ibada. Na mahali pale pakaitwa Bet El. Bet El. Sasa Bet El tafsiri yake ni nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu. Kwa hiyo wanakibamba, hata hapa kwenu sasa ni Bet El, ni nyumba ya Mungu. Lakini mnapotambua hapa kama nyumba ya Mungu, nirudi tena kwenu na niseme kwamba ninyi pia ni nyumba ya Mungu, kila mmoja. Na hilo ni kutokana na ubatizo wako. Ulipobatizwa umefanywa kuwa mtoto wa Mungu, umefanywa kuwa ndugu yake Kristu, umefanywa kuwa hekalu au makao ya Roho Mtakatifu. Uwe makini kwa hiyo, usijiruhusu ukajigeuza kuwa jalala. Usijiruhusu ukageuka kuwa karakana ya shetani. Una maana kubwa. Jitunze, jiheshimu, jijali, kusudi kweli neema ya Mungu ionekane, isitawi na idhihirike ndani mwako. Katika somo la Injili tumekutana na Yesu katika safari yake ya utume, na amefika hekaluni akakuta vurumai. Hekaluni amekuta watu wengine wanauza ng'ombe, wengine wanauza mbuzi, wengine wanauza kondoo, wengine wanauza njiwa, na wengine walikuwa wanavunja fedha. Kwa hiyo Hekalu limegeuzwa kuwa sokomoko, limegeuka kuwa ni pango la biashara. Huo sio mwelekeo mzuri, na Yesu havumilii hilo. Anawaondoa wote waliokuwa wanafanya biashara hekaluni. Na Yesu aliyefanya hivyo anapenda kuendelea kuhakikisha kwamba wewe ambaye ni hekalu lake, hakuna biashara hovyo zinazoendelea ndani yako. Biashara ya ulevi, biashara ya uzinzi, biashara ya wizi, biashara ya fitina, yote ile ambayo ina sura ya dhambi, Yesu haitaki ndani yako, na wewe usiitake ndani yako. Lakini pia kama vile Yesu alivyokataa biashara za hovyo ndani ya nyumba ya Mungu, hata leo Yesu huyu anawaagiza nyumba hii inayowekwa wakfu muitunze, muithamini, muijali kama mahali patakatifu sana. Itashangaza sana baada ya nyumba kwa wakfu wanataka mpige disko humu. Hapa sio mahali pa disko. Disko pelekeni ukumbini. Lakini pia itashangaza milango ikaachwa wazi, watoto wanaochunga wakachunga mbuzi wakaja kuwapumzisha humu ndani, mbuzi, kondoo, mbwa na vitu kama hivyo vikatwa vipumzike humu ndani. Mkifanya hivyo, mnalifanya kanisa hili kuwa jalala. Lakini nirudie tena, kama vile hamtegemewi, hamruhusiwi na hamshauriwi kugeuza hili kanisa kuwa jalala, na ninyi wenyewe msijigeuze kuwa majalala. Nimetumia neno kuweka wakfu. Ili kanisa tungeweza tukalibariki, na kwa kweli tumeshalibariki tulipoanza kwa kubariki maji na kulirashia maji ya baraka. Hiyo ni baraka. Lakini hatuishii hapo. Tunafanya kitendo ambacho kinalitenga, kinalibainisha, kinalifanya ili kanisa liwe tu kwa ajili ya Mungu na watu wake, liwe tu kwa ajili ya kuadhimisha yale yanayomhusu Mungu na watu wake. Huko ndiko kuweka wakfu ambako kutafanyika kwa kuzingatia mambo yafuatayo. Kwanza, tutasali maalum ya kutabaruku. Kisha kusali sala hiyo, tutaitabaruku altare kwa kuimiminia na kuipaka mafuta ya krisma takatifu, ili altare hii Itambulike kama Kristu, ili altare hii itambulike kama mahali patakatifu sana, ili altare hii itambulike kama mahali ambapo pamoja na hapa ambapo tunawamegea neno la Mungu, kwenye altare itaadhimishwa na kumegwa sadaka ya Kristu. Kwa hiyo altare hii iheshimike na ichukuliwe kama mahali patakatifu sana ndani ya kanisa hili. Na ndani ya altare hii tutazika masalia ya Mtakatifu Vincenti wa Paulo, Mkristu mwenzetu ambaye ameishi hapa duniani akamfuata Kristu, akamtumikia Kristu, akamtangaza Kristu, na sasa yuko mbinguni, ni mshindi akifurahi pamoja na Kristo. Mtakatifu huyu tunazika masalia yake kwenye altare hii kusudi awe mwombezi wetu na kusudi pia awe ni mfano wetu sisi tunaoitwa pia kuwa watakatifu. Kila mmoja anaitwa kuwa mtakatifu. Sasa usingoje mpaka ufe ndio uchuchumilie utakatifu. Anza leo. Anza leo kuishi utakatifu. Utakapokufa iwe ni kilele cha safari safi, safari takatifu iliyotukuka. Pamoja na kuipaka altare hii mafuta matakatifu ya Krisma, kuta za kanisa hili zitapakwa mafuta matakatifu ya Krisma. Ukitazama kwenye hizi kuta kuna sehemu ambazo zimewekwa msalaba. Iko misalaba 12, na kwenye sehemu hizo yatapakwa mafuta matakatifu ya Krisma ili kulitenga, kuliweka maalum kanisa hili kama mahali patakatifu ambapo yanatolewa matakatifu na ambapo watu wa Mungu wanatakatifuzwa kwa kulishwa neno la Mungu na kwa kulishwa sakramenti za kanisa. Ndugu zangu, nilianza kwa kuwapongeza kwa kujenga kanisa zuri. Namshukuru Mungu pamoja nanyi kwa moyo aliowapa, moyo wa majitoleo, moyo wa imani, moyo wa mshikamano, moyo wa kulipenda kanisa hata mkawekeza katika ujenzi wa kanisa hili. Mungu awarudishie mara mia na aendelee kuwafanya msimame imara katika imani yenu. Amani ya Kristo iwe nanyi.